Jeshi.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Sasa nimekuja hapa kuhusiana na kile ambacho amekifanya Harmonize baada ya story ile kukuletea. Kama unakumbuka, nilikuletea story ambayo ilikuwa ikimuhusu Harmonize pamoja na Chidi Benz. Sasa baada ya Chidi Benz kufunguka kwa upande wake, Harmonize kuna hatua fulani ambazo amezifanya ili kuweza kumaliza kelele hizi ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kutoka kwa Chidi Benz, namna ambavyo aliweza kureact na kutoa maneno kwamba oh, ni kama vile wamemfanyia dharau, hakatai hata kuperform bure, lakini kitendo cha wao kumposti pasi na kuwa na makubaliano ni utovu wa nidhamu. Sasa Harmonize alichokifanya baada ya Chidi Benz kuzungumza vile au kuweza kuposti posti ile, Harmonize amefuta katika ukurasa wake wa Instagram ile post ambayo alikuwa ameiposti kwamba Chidi Benz ataweza kutokea katika show yake. Hicho ndicho amekifanya Harmonize. Hakutaka mambo mengi, malumbano kwamba kaka Chidi imekwaje imekwaje, no, ameamua kufuta. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, ni kwamba Harmonize mpaka anafikia hatua ya kuposti ni kwamba alikuwa hajajiridhisha kutoka kwa management yake kwamba tayari wameshafanya mazungumzo na Chidi au kitu gani kinaendelea, au ni vile tu ametumiwa baadhi ya posta za kuposti akajikuta anaposti. Ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kwa mujibu wa Chidi Benz kuna interview ambayo amefanya, sidhani kama Harmonize atakuwa juu kinachoendelea. Atakuwa anajua, ila ameamua tu kufanya kama ambacho wamefanya management yake. Sasa nikufahamishe kwamba baada ya Chidi Benz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna mambo mazito sana ambayo amekuja kufunguka na mpaka yameacha watu vinywa wazi. Miongoni mwa vitu ambavyo amefunguka ni kuhusiana na hii ni mara ya pili anafanyiwa dharau na upande wa Konde Boy. Hii ni mara ya pili dharau inafanyika kwa upande wake. Watu mpaka wamejikuta wanasikitika kiasi kikubwa na kusema kwamba sasa kama ni hivi, huu muziki utafika wapi? Kwa sababu unakuwa kama vile kumdhalilisha mtu ambaye amekutangulia, aidha hata hajakutangulia lakini anatafuta riziki kupitia huu muziki. Chidi Benz amefanya interview na Misago, akaulizwa kuhusiana na ile post ambayo ameposti kwamba wao wamefanya dharau kama vile kuposti vile aliyakuwa hawajazungumza naye, akasema yes. Chidi amesema anajielewa kabisa, hakuwa kama vile mtu ambaye amekurupuka. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, amesema yeye alipigwa simu na mtu mmoja anaitwa Chopa. Na kabla ya Chopa kumpigia simu, kuna baadhi ya matukio ambayo yamewahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo namba ya Chopa alikuwa nayo kwenye simu. Matukio ambayo yamewahi kutokea huko nyuma kabla tujafika katika hii tukio la jana kumposti wao ni tukio la ile the Return of King Chila. Kama unakumbuka, baada ya Harmonize kuanza kumsimamia kiuchifu, alitengeneza ile show ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika mwezi wa 8, mwezi Agosti, na siku ya show ndio siku ambayo Mbaramwezi alifariki, kama unakumbuka, marehemu Mbaramwezi ambaye alikuwa na nani hawa na The Mafik, kama unakumbuka, ndio hiyo show ilikuwa inaitwa The Return of King Chila. Miongoni mwa watu ambao walitakiwa kuperform walikuwepo ni Chidi Benz. Chidi Benz alipigiwa simu na Q Chillah. Q Chillah akampigia simu Chidi Benz akamwambia, mwanangu, inahitaji support yako, lakini kwa upande wangu mimi niko tee, sina chochote kile, ila kuna mshikaji mmoja kutoka Konde Boy anaitwa Chopa atakupigia simu, alafu akishakupigia simu mtafanya mazungumzo kwamba atakupa kiasi gani. It's okay. Chidi Benz akasema haina noma, sasa Chila si ni mshikaji wake. Imefika muda wa kwenda kwenye show, Chidi akaenda, lakini Chopa akamcheki. Alivyompigia simu akaleta, oh, tuna show, tutakupa kiasi kadhaa, sijui tutatoa nini na nini. Maneno yakawa mengi sana, lakini mwisho siku Chidi mpaka anafika kwenye show hajapewa chochote. Akakuta baadhi ya wasanii ambao walikuwa wameenda kuperform kwa Q Chillah hawajaperform. Kwa sababu gani hawajaperform? Kwa sababu mpaka muda huo upande wa Harmonize au upande wa Q Chillah hawajatoa hela hata shilingi 100. Ila Harmonize, ila Q Chillah yeye kapewa hela na Harmonize, ila wale wasanii hawajapewa hata shilingi 100. Kwa hiyo ikawa ni kama vile dharau, kuwadharau wale wasanii wasiwalipe afu wapande jukwani wafanye show ya bure. Kwa wale wasanii hawakuweza kupanda jukwani wala hawakuweza kufanya hiyo show ya bure ambayo wao kwa upande wa Konde Boy walikuwa wanataka kuifanya. Kwa hiyo kilichofanyika pale, nani Chidi akapanda stejini. Ya kusita kupanda. Alipopanda akasema ukweli. Akana anachukulia kama kuzungumza kimatani, lakini kwa mtu mzima alielewa. Akamwambia mashabiki, jamani, mimi nafanya show kwa love yenu tu kwa sababu mmekuja hapa baada ya kusikia Chidi atakuja, afu nyie ni wanangu mnanisupport. Lakini kiukweli Harmonize amempa hela Q Chillah, alafu sisi hatujapewa hela mpaka sasa hivi, na ndio sababu kubwa ambayo wasanii mnaona wamegoma hawajapanda stejini. Ukumbi mzima ukabaki unacheka. Lakini kwa kuwa nyie ni wanangu na ni mashabiki, mimi mtanichangia nyie. Unafahamu Chidi ana mapenzi, watu wana mapenzi naye, wana mapenzi na Chidi, wanampenda, wanasupport muziki wake. Ametopea kwenye mihadarati lakini amerejea katika muziki, watu bado wanaendelea kumsupport, akifanya show watu wanatokea. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa upande wa mashabiki kuweza kumsupport, kuweza kutoa mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 1,000, mwenye 500. Aisee, unaambiwa Chidi alipata mtonyo wa kutosha. Kwa alipopata pesa pale akashuka, hatimaye baada ya kumaliza show yake akaondoka. Nini kilitokea? Ile namba ya Chopa aliyemcheki baada ya kuambiwa na Q Chillah kuna mtu anaitwa Chopa kutoka Konde Boy atamcheki, hakuifuta.
Kwa hiyo ile kipindi hichi cha hiyo Sayona Twist ya Harmonize ambayo imeleta mtihani wote huu, Chopa akamcheki tena. Ile namba ikaja imeandikwa Chopa Kiuchila. Alichokifanya Chidi kwa mujibu wake sasa, akamuuliza we nani? Akamjibu mimi naitwa Chopa, natokea Konde Boy. Kuna 1 2 3 kuhusiana na show ya tarehe 1 mwezi wa pili. Akasema kwa nini Harmonize asinicheki yeye mwenyewe? Akasema Harmonize hayupo Tanzania ila atakucheki. Okay, fresh. Chidi akasema fresh kwa sababu ila atakucheki. So alipoongea na Chopa ni kwamba Harmonize hayupo Tanzania ila atakucheki, lakini tuna show hivi na hivi na hivi. Hawakuongea gharama, hawakuongea itakuwa tarehe ngapi, hawakuongea itakuwa wapi, hawakuongea chochote, ila alipigiwa tu simu kwamba tuna show inaitwa Tujipoze na Sayona Twist, ataifanya Harmonize na nini na nini hivi na hivi, tunatamani uwepo. Unaona? Kwa hiyo ile ni kama dharau kwa upande wake, anasema kwa sababu hawajapanga bei, na anasema yeye haoni ajabu wala hatoshindwa kuperform bure kama Harmonize mwenyewe akimcheki. Brother Chidi, mimi natamani uwepo kwenye show yangu, sina chochote, wewe jua utafikaje, utavaa nini, itakuwaje. Mpaka kuna neno amelitumia akasemaje, yani mimi hata kama angeniambia bure, ningemuuliza tu mdogo wangu tunavaa sare gani? Unajua wanamuziki tena unavaa sare mpaka imechekesha. Tunavaa sare gani? Mimi nitatokea. Lakini dharau, yani anasema kwamba alitarajia Harmonize ndo angekuja kuwa msanii ambaye labda angeleta tofauti na wasanii wengine, kwa sababu anaileta game yake tofauti, kwamba amekuja naye kwa upande wake anataka kukomboa baadhi ya wasanii ambao wanahitaji support. Na kitu ambacho amezungumza akasema ye Harmonize hamzidi chochote, amemzidi umri, amemzidi miaka ambayo amekaa katika muziki Tanzania, amemzidi kila kitu. Kwa hiyo ni lazima amsupport kama mdogo wake, ila aje kwa nidhamu. Sio hicho ambacho kimefanyika tu kuona watu wanamposti alafu hakuna makubaliano yoyote. Hicho ndicho ambacho amekisema Chidi. Kwa hiyo inavyoonekana kwa upande wa Harmonize si mara ya kwanza matukio kama haya kutokea. Kwa hiyo kuna kama dharau fulani hivyo unakuwa wanaonesha kudharau baadhi ya wasanii ambao wamekuwepo. Kwa hiyo si kwa Chidi peke yake, watu wanajiuliza, wanasema kama Chidi kafanyiwa hivi, hao kina Mimi Mars, kina Young Lunya, kina Barnaba, kina Amber Lulu na watu wengine ambao wameonekana katika posta kama Sholo Mwamba na watu wengine kina Juma Nature, je, wao wamelipwa au imekuwaje? Au ni Chidi peke yake ndio ameamua kumfanyia dharau, au wengine wamefanyiwa hivyo pia ila hawajaweza kusema? Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini majibu ya Chidi yamekuwa ni hayo. Anasema hakuna mazungumzo ambayo yamezungumzwa upande wake, ila Chopa ndiye aliyemcheki. Na huyu Chopa amekuwa akitolewa lawama sana. Kwa hiyo kwa upande wa management ya Harmonize wanaambiwa wajitazame wasije kuharibu wakakosa support kwa wasanii wengine. Lakini sasa tuzungumze hili swala la Harmonize kuweza kufuta katika Instagram page yake. Unadhani ni sahihi kuweza kufuta vile, au ni bora angetumia busara akamtafuta Chidi wakazungumza kwamba kaka Chidi, mi kweli siko Tanzania, niko England, lakini kuna 1 2 3, mi nimetumiwa posta ni posti, sikuweza kuuliza, nilijua mmeshazungumza kwa sababu mimi niliwaambia nahitaji kuzungumza na wewe, umeona, nahitaji na wewe uwepo, basi naomba uniwie radhi kama mdogo wako na kuomba mimi kama mdogo wako naomba uwepo, nitakupa kiasi kadhaa. Umeona? Kwa watu ambao wanasema kama busara ingetumika, lakini kwenda kufuta sio issue. Umefuta, lakini Chidi ameshazungumza. Na hata Chidi mwenyewe alipoulizwa, je, ikitokea Harmonize akaja kukupraise kama kaka yangu Rashid, naomba unisamee katika hili lililotokea, tufanye kazi. Je, uko tayari kufanya kazi? Chidi amesema hivi, hata asipopewa hata 100, ila nidhamu itumike. Kwa hiyo kwa upande wa Konde Boy Music Worldwide wanakaribishwa kwa Chidi, lakini amtafute Harmonize mwenyewe. Kaka Rashidi, ni hivi na hivi na hivi, niwie radhi kama mdogo wako, naomba uwepo. Chidi amesema hata bure atafanya hiyo show, lakini si kumfanyia vitu vya ajabu. Umeona? Lakini si kuposti tu hivyo kwenye Instagram watu wanaposti. Ni bora watumie nidhamu kama ambavyo Chidi amesema. Kwa hiyo hata bure Chidi yuko radhi kufanya show kumsupport mdogo wake, lakini si kwa dharau ambazo zimefanyika. Maswali yamekuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja amekuwa akijadili kwa upande wake kuhusiana na swala hili na Harmonize, namna ambavyo ameweza kufuta ile posta, lakini kwa upande wa Chidi Benz interview ambayo amefanya, mambo ambayo amefunguka, una lipi la kushauri kwa upande wa Konde Boy Music Worldwide katika vitu hivi ambavyo tuhuma zimekuwa zikienda kwao sana? Lakini je, kwa upande wa Harmonize unamshauri kitu gani? Ni kwamba hii management alionayo haiko makini, au abadilishe management, au iweje? Unaweza ukasema chochote kile katika hili, alafu Mimi nitapita na comment, lakini kwa upande wa Chidi Benz amezungumza hayo, na bado ile comment ya ule msemo ambao unatembea Instagram kwamba hata saa mbovu kuna muda huo inacheza, umeendelea kushika hatamu na watu wanasema ni kweli, hii saa ni mbovu, lakini mshale umetikisika. Haya, endelea kutufuatilia kupitia YouTube TV, usikose kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, lakini pia unaweza kufuatilia baadhi ya taarifa zetu ambazo tunakuwa tunaziposti kupitia Instagram.